Hiki ni kitu ambacho watu wengi wamerequest sana, na kwenye hii video nakwenda kuzungumzia jinsi gani ya kuwa content creator na pia kulipwa, maanake kulipwa kupitia content au kuwa content creator anayelipwa. Content creator ni mtu ambaye anatengeneza maudhui. Simple as that. Kwa sasa imeanza kuwa issue kubwa sana na watu wengi wameanza kuamka kwenye hili swala. Leo tutazungumzia jinsi ya kuwa content creator, na sio content creator tu, bali content creator anayelipwa. Hii ni moja ya video itakayokupa kila kitu unachotaka kufahamu kwa wewe ambaye unataka kuwa content creator, maybe tayari ni content creator au unataka tu ujue kuhusu content creators. Moja kwa moja nianze na kitu simple kabisa kama ifuatavyo. Kuna TikTok, kuna YouTube, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna Snapchat. TikTok tutaizungumzia, nitagusia kila mtandao kasoro Instagram na Snapchat, kwa sababu Instagram hakuna namna ambapo Instagram watakulipa pesa yao moja kwa moja. Na Snapchat pia katikati hapo walikuwa wanalipa, lakini wakaanza kulipa watu wa USA peke yake kama wanavyofanya TikTok, watu wa USA na UK, lakini pia wakastopisha huo mfumo. Kwa hiyo hawako stable. Kwa hiyo nitagusia hii mitandao mitatu na nitajibu maswali ambayo wewe mwenyewe pia inawezekana umekuwa ukijiuliza. Tukianza na TikTok, unaweza ukawa content creator kwenye TikTok, lakini ufahamu kuwa Tanzania bado hakuna mfumo wa kukulipa wewe kama content creator moja kwa moja kupitia TikTok. Labda uingie live na mtu akupatie pesa yake ukiwa live kama zawadi au donation na vitu kama hivyo.
Habari njema kwa wale mnao bet, kuna hii kampuni ambayo inajitafuta sokoni inaitwa BetWinner. Nadhani maybe umeiona kwenye matangazo, lakini kitu kizuri kuiona hapa ni kwamba nimepewa promotional code ambayo wewe ukienda kujiunga kwenye BetWinner kwa mara ya kwanza na ukatumia promo code ya Vinei 10 ambayo unaiona kwenye screen, basi utapewa promotional code. Link nitaweka kwenye description kwa wale mnaobet, mnaelewa kuwa makampuni mapya yanakujaga na maofa kibao. Link kwenye description, unaweza ukaenda ukajiunga kuitumia BetWinner ukafungua.
Ukiingia live TikTok unaweza ukalipa kwa hizo zawadi, subscription, TikTok shop ukiwa mjanja sana, mambo ya affiliate marketing, lakini lazima uwe live. Kwa hiyo ukipost video, ukitengeneza content yako ukapost TikTok, hata ipate views nyingi sana, kufaidika moja kwa moja kutoka TikTok ni ngumu. Japo kuna watu wanasema kuna kitu inaitwa international account. Ni neno ambalo hali make sense ukisema international account. Hakuna kitu kinaitwa international account, bali unaweza ukatengeneza account ya nchi tofauti. Maana yake unaweza ukatengeneza account ya UK, account ya USA, account ya Ufaransa, kwa sababu hizo ndo nchi ambazo wanalipa kwa views kwenye TikTok. Lakini changamoto ambayo wengi hawaiongelei kwenye kutengeneza hizi account za nchi tofauti ambazo zinalipa kwa views ni kwamba ukitengeneza kwa mfano account ya Marekani, basi TikTok wanajua kuwa kuna watu watatengeneza account feki na watakuwa nchi tofauti, hivyo wanaomba sana vitambulisho. Kwa mfano ukitengeneza ya Uingereza watakuomba kitambulisho cha Uingereza, ukitengeneza ya Ufaransa watakuomba kitambulisho cha Ufaransa, na bado njia za malipo watatumia ambazo zinatumika kwao. So hii ni issue ambayo wengi wanakurupuka sana kutengeneza akaunti za TikTok za Marekani, then wakiombwa kitambulisho cha Marekani hawana, wanaombwa vitu vya Marekani, inakuwa changamoto, wanaishia kuuza akaunti na pia kuwadanganya wengine kwamba hii ni akaunti inalipwa, lakini hawaambii kuwa unatakiwa uweke kitambulisho cha Marekani hapo. So kuwa makini na hili swala ambalo wengi hawalizungumzii. Lakini ukiposti video kukulipa moja kwa moja TikTok, kwa sasa Tanzania bado hawana huo mfumo. Hapa ndipo inanileta kwenye platform nambari 2, YouTube. YouTube pia, YouTube naweza nikasema ni vice versa ya TikTok, kwa sababu wao YouTube kwa Tanzania hawana mfumo wa kumlipa mtu akiwa live, ila wana mfumo wa kumlipa mtu kwa kupitia matangazo, na huu ndio mfumo ambao wengi wanafaidika nao sana. Kuna hizi zinaitwa super chat, mtu analipa hela ili ya comment kama shukrani, maybe super thanks, vitu kama hivyo. Super stickers, anatuma sticker fulani ya kulipia. Channel membership, ambapo mtu anakuwa anajiunga kwenye channel yako kwa kupitia pesa. Kuna live middle roll ads, hizi ni matangazo ambayo yanaingia ukiwa live. Kuna matangazo yanaonekana muda huo huo ukiwa live. So kuna shopping, kuna hizo YouTube brand unauza vitu, kuna unauza vitu live kama TikTok, au brand sponsorship ambapo unataja baadhi ya makampuni yanakulipa ukiwa live. Lakini changamoto pia tukiwa wawazi ni kwamba kulipwa ukiwa live kwa Tanzania YouTube hawana huo mfumo, ila utofauti ni kwamba TikTok na YouTube ni vice versa. YouTube hawana mfumo wa kukulipa live kwa Tanzania, lakini TikTok wanakulipa live kwa Tanzania, lakini hawakulipi kwa matangazo. Ila YouTube wanakulipa kwa matangazo, hawakulipi live. So kama wewe ni mtu ambaye unataka uwe content creator ambaye unakuwa live, TikTok ni sehemu yako salama ya kwenda, hasa kama unaongea Kiswahili. Lakini utofauti ni kwamba YouTube kubadilisha nchi ni rahisi sana na wanakuruhusu. Yaani muda huu naweza nikaingia kwenye setting ya account yangu nikabadilisha kwamba iwe account ya Canada, iwe account ya Marekani, hawana noma. Kwa hiyo unaweza kama ulifungua account ni ya Tanzania, unaweza ukaingia kwenye setting ukachagua Marekani, then ukawa na uwezo wa kupata hivi vyote hivi. Lakini tofauti ni kwamba hatakupa mbongo, yani atakayekupa super chat sio Mtanzania. Lazima uwe na mashabiki wa nchi ambazo super chat kwao zina support, hivi vyote vina support. So unaweza ukapata audience wa mbali na ukapata faida hivi vyote kwenye super chat, super stickers, super thanks ukiwa live. Lakini mfumo ambao unawalipa wengi YouTube ni huu hapa, mfumo wa ads. Kuna pre-roll ads, ni matangazo ya mwanzoni mwa video. Kabla hujaanza kuplay video kuna matangazo yanakujaga, then una skip, unaanza kutazama video. Kuna mid-roll ads ambazo zinakuwa katikati ya video, lakini ili matangazo yawe katikati ya video inabidi video iwe ya dakika 8 au kuendelea. So inaweza katokea tangazo mwanzoni na katikati kama video ni dakika 8, kama dakika 6, 5, 7 basi itatokea tangazo moja mwanzoni au mwishoni sometimes kama ni fupi sana. Kuna display au overlay ads. Hizi display zinakuwaga pale chini, yani kwenye video ukiplay kunakuwa na comment, alafu chini ya comment kuna bango linakuwepo pale ambalo ni tangazo sometime. Inaweza lisiwepo, inaweza likawepo kulingana na aina ya video. Lakini haya ni matangazo yanayolipa moja kwa moja content creator. Na pia kuna non skippable ads ambazo zinakuja alafu huwezi ukaskip, zinatokea sana kwa watu ambao wanaangalia YouTube kwa kutumia TV. Hizi ni njia ambazo YouTube unaweza kufaidika nazo. Na nimesema leo nitagusia njia ambazo ni official, sio zile njia za kiujanja ujanja ambazo nitaziongelea kwenye video tofauti. Okay, ito Facebook. Facebook bwana, hawa wao ni tofauti kidogo. Facebook ili ufaidike inabidi ufaidike sana na content monetization au ads kama YouTube. Ila utofauti wao ni kwamba YouTube kuna vigezo. Unaweza ukapost shorts ukalipwa kwenye YouTube ukifikisha vigezo na ukafuata sheria, lakini kwenye Facebook kuna vigezo, kuna sheria, alafu kuna kualikwa, vitu vitatu. So kwenye YouTube ni vitu viwili, vigezo na sheria. Kwenye Facebook ni vigezo, sheria na kualikwa. Kualikwa inamaanisha hata ukifikisha vigezo, usifikishe vigezo, wao wanaamua wakupe monetization au wasikupe. Yani ni uamuzi wao, kwa sababu wanadai kwa sasa hivi bado haijawa official, na hata ikiwa official maybe wameamua kuwa njia yao ya monetization ni kukualika. Kwa hiyo ili ualikwe mara nyingi ni kupiga kazi tu, kuposti video au picha, utaalikwa wakiamua wenyewe. So YouTube na Facebook ni mitandao ambayo kwa sasa hivi inalipa moja kwa moja content creators kwa kuposti video zao. Maanake ukipata views nyingi unalipwa pesa nyingi. Lakini TikTok hawana huo mfumo kwa Tanzania, lakini kwa Facebook mfumo huo upo kwa sasa. So hii ni mitandao ambayo nakuambia ili uifahamu na uelewe, usiwe na maswali. Ni maswali ambayo nimeulizwa sana. Mtandao gani unalipa? Ni YouTube na Facebook na TikTok kama utakuwa live. Vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo sasa kama unataka uwe content creator, lazima uwe na internet connection. Na kama unatazama hii video na assume tayari una internet connection, maybe ni wifi, maybe unanunua bundle, whatever. Lakini uwe na PC au computer. Hii ni kwa lengo la kufanya computing kama mambo ya kuedit na kuarrange baadhi ya vitu. Kitu kingine ni kamera, kama unaonekana, yani kama kuna umuhimu wa wewe kuonekana kwenye hiyo content, basi lazima uwe na kamera. Na mara nyingi mtu akiniambia nataka ninunue kamera ili niwe content creator, swali langu ni moja kwamba je, kuna umuhimu wa wewe kuonekana? Yani kuna ulazima wa wewe kuonekana kwenye hiyo content? Kama hakuna ulazima, watu hawana sana. Yani ukiwa content creator, inawezekana unataka uwe content creator kwa sababu umemuona fulani anafanya. Inawezekana huyo fulani anaonekana kwenye kamera na wewe ukataka ufanye hivyo hivyo, lakini swali la kwanza kujiuliza ni kwamba kabla hujanunua kamera, je, kuna ulazima wewe kuonekana kwenye hizo content? Kama hakuna ulazima, basi si lazima kuonekana. Kama mimi pia sijawahi onekana kwenye kamera kwa Sababu hakuna ulazima. Kitu kingine ni microphone. Microphone ni muhimu kuliko kamera kwa sababu kwenye content unaweza ukaongea lakini usionekane. So microphone ni muhimu. Hapa ndipo najua ninavyoelezea hapa wengi wanachanganyikiwa kwamba inabidi ninunue kamera, inabidi ninunue kompyuta, inabidi ninunue mic. Nope. Hapa ndipo unakuja swala hili hapa. Vile vyote nilivyovitaja vinapatikana kwenye simu. Maanake simu ina microphone, ina kamera, pia inafanya computing. Maanake unaweza ukaedit kwenye simu. So badala ya kununua kompyuta au laptop ni muhimu kuwa na simu. Nadhani wengi wetu mpaka tunatazama hii video basi yawezekana unayo simu tayari. Na hiki ni kitu ambacho wengi na washauri, kuliko kufanya content kwenye PC au laptop au kompyuta, ni muhimu ufanye kwenye simu kwa sababu ni rahisi zaidi kwenye simu. Simu gani nzuri kuanza na content? Android au iOS? Maanake simu za Android au simu za iOS. Sasa majibu huwa yanatofautiana kulingana na content unayotaka uifanye. Kama wewe una umuhimu wa kuonekana kwenye kamera au kuna kitu unakirecord, basi ni muhimu utumie iOS. Si kwa sababu zina kamera kali kuliko simu zote, bali ni kwa sababu iPhone wameoptimize kamera yao vizuri kiasi kwamba hata ukiedit ukapost haipotezi quality hata kidogo. Na kwa sababu kuna compression huwa inatokea unapopost video mitandao tofauti tofauti, lakini iPhone ndio simu pekee ambazo angalau ukiwa unaposti hiyo compression haifanyiki sana kiasi kwamba ibadili quality ya video. So kama kuna video inahusika unaweza kutumia iPhone. Na pia sababu nzuri ni kwamba wengi wanapenda kutumia iPhone kwenye kurekodi kwa sababu processing yake ambayo inafanyika kwenye video inaonekana kama video ni pre-edited. Kwa hiyo hauna haja ya kuanza kuedit sana, tofauti na Android au kamera professional. Ukiona unatumia kamera professional itabidi uedit kama professional ili upate matokeo mazuri, lakini ukitumia iPhone inakuwa kama pre-edited kwa sababu ya inavyoonekana na processing inavyofanyika ni kama video ambayo tayari ni pre-edited. So hauna haja ya kuedit sana. iPhone za zamani zinaweza zikawa na video nzuri kuliko Android za zamani, lakini kama huna haja ya kuonekana tumia Android. Kwa nini? Utapotumia iPhone hakuna swala la kufanya side loading. Side loading ni kudownload vitu kutoka sehemu tofauti, sio mpaka iwe kwenye store official ya simu. Kwa hiyo kupitia Android unaweza ukafanya side loading na ukadownload application mode, maana yake application ambazo tayari zimefunguliwa. Utaepuka gharama nyingi sana, yani utaepuka gharama nyingi sana zisizo na maana, tofauti na ukitumia iPhone. Kama wewe hauna haja ya kuonekana kwenye video, basi ukitumia Android utapata uhuru wa kutumia application ambazo tayari zimefunguliwa bila wewe kulipia. Kwa mfano, utataka kuedit video, na maybe unatumia CapCut. Kwenye Android unaweza ukapata CapCut iliyofunguliwa tayari kila kitu, lakini kwenye iPhone utalazimika kulipia ili upate features zote. Unaweza ukatumia PicsArt, maybe tuseme PicsArt. Ili upate features nzuri inabidi ulipie. Kwenye iPhone ni lazima ulipie kama ambavyo inatakiwa, lakini kwenye Android unaweza ukatumia mod. Na application ni nyingi sana ambazo unapata mod, lakini kwenye iPhone lazima ulipie. So kwenye Android unaepuka vigarama vidogo vidogo vya kijinga ambavyo kwenye iPhone hauwezi ukavikwepa. Hiyo ni sababu moja kubwa sana. Lakini japo si kila Android zinafanana, so unapotumia Android hakikisha ni Android ambayo angalau inaweza ikahimili kazi. Kitu kingine ambacho unatakiwa uwe nacho ni ujuzi, skills. Ujuzi wa video editing na ujuzi wa photo editing. Nikisema video editing wengi wanaanza kuona au ni kitu fulani fancy hivi, siwezi nikakifanya. No, video editing ni rahisi sana kwa sasa hivi, na kwenye simu ni rahisi zaidi kwa sababu video editing kwa ajili ya content ni rahisi. Yani video editing ni tofauti kwa mtu ambaye anafanya movie, ana edit movie, kwa mtu ambaye ana edit music video. Kwa content video editing ni rahisi sana kwa sababu unafanya zile basic editing, hauhitaji mambo ya utaalamu sana kuedit video za content. YouTube ni sehemu ambayo unaweza ukajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo unaweza ukajifunza video editing, na video editing ya content creators ni rahisi. Unaweza ukatumia hata siku 5 kujifunza, wiki ukawa umejua video editing zile basic zote. Mimi pia nishaelekezaga mambo ya video editing kwenye CapCut, application nyingi tofauti tofauti. So unaweza ukaingia YouTube, na nikisema skills hakikisha unatumia sana YouTube. Ni kitu ambacho wengi wanakipuuzia. Tumia YouTube kujifunza skills nyingi, kuboresha maudhui yako. Photo editing pia si ngumu sana kuifanya. Unaweza ukatumia wiki kujifunza photo editing. Video ziko YouTube za Kiswahili, za English. Mwenyewe pia nishaelekezaga sana mambo ya video editing, ya photo editing.
Ukatumia application kama PicsArt, ukatumia application kama Epic, application kama Pixel Lab, ukajua photo editing. Ni muhimu kujua photo editing hata kama unatengeneza video bila kuedit photo, lakini kama content creator ni muhimu kujua photo editing ya kawaida. Then kuna ujuzi mpya ambao ni muhimu sana kufahamu kwa sasa hivi ni masuala ya artificial intelligence. Ni muhimu sana kufahamu mambo ya AI kama content creator. Kwa hiyo hakikisha una join kwenye community ambazo watu wanazungumzia kuhusu AI, unafuata watu ambao wanaelezea sana mambo ya AI, wanafundisha ili ujue uwe unaenda na wakati mambo ya AI. AI zinaweza kusaidia kuboresha maudhui au kuongeza speed ya kutengeneza maudhui au kukupa idea za maudhui. So ni kitu ambacho kama content creator mpya lazima ukifahamu. Ni mambo muhimu sana ambayo inabidi uyajue kuhusu mambo ya AI. Ni rahisi sana pia mambo ya AI sio magumu kwa sababu inatumia lugha ya kawaida. Mimi pia naelekezaga mambo ya AI, kwa hiyo unaweza ukasubscribe kuendelea kujifunza mengi sana. Hivi ni vitu vitatu, skills tatu ambazo ni muhimu uwe nazo kwenye, kuna zingine deep sana, lakini leo nataka nielezee mambo yale ya juu juu ambayo ni muhimu sana kuyafahamu, sio deep yale ambayo ni technical. Sasa kitu kingine ambacho wengi wanakiskip ni experience. Wengi wakiingia mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter, wanaona watu wanajisifia huko, basi wanapata moto, anahisi na mimi nikianza kuwa content creator nitalipwa mwezi ujao, nitalipwa wiki ijayo. Nope. Hao unaowaona ni kwa sababu wameshafanya kazi muda mrefu na maybe muda wao wa kupata matunda ndio umefika. Kwa hiyo kwenye content creation ni kwamba kupata pesa kwenye content, kuishika pesa ya kwanza ni ngumu sana. Yaani inapiga sana chenga, utasumbuka nayo sana. Lakini ukishaanza kuwa content creator, ukishakuwa content creator, umeshakuwa kwenye game, ni rahisi sana kushika pesa za mbeleni huko. So usitegemee kuingia kwenye content creation na upate pesa moja kwa moja. Kitu ambacho mimi huwa nakisema na huwa nitakisema mara nyingi ni kwamba ukiamua kuwa content creator hakuna kufeli. Yaani kufeli ni wewe uache au usio una improve. Kwa hiyo sababu za kufeli ni mbili, uache au usiwe una improve. Manake usipoacha ukawa unafanya kila siku na kila siku ukawa unajifunza, unaboresha maudhui yako, unajifunza mambo mapya, tekniki mpya, vitu vipya, sheria mpya, hauwezi ukafeli kama content creator. Lazima tu ufaulu, ni swala la muda. So hicho ndio kitu ambacho huwa naaminigi na wengi nawaambiaga. Lakini kitu ambacho wengi wanakiogopa kwenye content creation ni hiki hapa, kuchagua mada na kuchagua platform. Nikisema chagua platform, manake wewe inawezekana unaingia Instagram, unaingia Facebook, unaingia TikTok, unaingia Twitter, unaingia kote kote, na unatamani siku moja uwe content creator, uwe unaposti kote kote, kwa sababu kuna mtu umemuona ana followers milioni 1, anaposti Instagram, anaposti TikTok, anaposti YouTube. Uhalisia ni huu hapa. Kama content creator unayeanza, lazima uchague platform moja ya kuanza nayo, upate experience, upate ujuzi wa game huko, then unaweza uka expand mbeleni. Lakini ukianza kuangalia watu ambao tayari wana fan base kubwa, mtu ana watu milioni, mtu ana watu milioni 5, unaona anaposti mitandao yote, unahisi ni yeye anaposti au unataka nifanye kama yeye. Kama content mgeni itakudrain sana energy na utapoteza muda mwingi na nguvu nyingi kufanya kitu ambacho ungefika mbali ungekomalia platform moja. Kwa hiyo anza na platform moja, then utaanza kupost platform zote mbeleni. Unaweza ukawa na bahati ukaanza na platform zote ukatembea vizuri kote, lakini asilimia 95 wengi unaowaona wanafanya kote kote ni kwa sababu walianzaga na platform moja, wamepata uzoefu, na wengine yawezekana tayari wamepata pesa kiasi kwamba yawezekana tayari ana timu kubwa ambayo inafanya hivyo vitu vionekane rahisi kuposti kote kote. Ukiwa wewe mmoja unaanza, focus na platform moja kwanza. Na ukiniambia ni kushauri platform ya kuchagua, kama nilivyoelezea pale mwanzo, platform ambazo zinalipa vizuri sasa hivi ni mbili, YouTube na Facebook. Hivyo unaweza ukaanza na hizi. Unaweza ukafanya mbeleni, chagua platform za kuanza nazo kwanza, then upate experience na upate ujuzi, then unaweza uka expand mbeleni. Kuchagua mada, hiki ni kitu ambacho ukimwambia tu mtu anaacha mambo ya content, yani hataki tena kufuatilia kwa sababu anajihisi kuchagua mada hawezi. Kuchagua mada ni simple sana. Jaribu kuangalia wewe una consume content gani, kwa sababu kila mtu kabla hajawa content creator alishawahi kuwa Content consumer. Content creator ni mpishi, content consumer ni mlaji. Unakula content za aina gani mara nyingi? Na katika hizo content unazo consume ni content gani ambazo unahisi unaweza kuzifanya? Ukiachana na mambo ya video editing. Video editing utajifunza. Je, ni content gani unaweza kuzifanya? Mfano, unaweza ukaangalia wenzako wanafanya nini. Ukaingia kwenye YouTube kama unataka kufanya content za YouTube, angalia kwenye YouTube wanafanya nini, content gani zinaenda, ukatesti na wewe. Kama ni Facebook, ukaangalia Facebook wanaposti nini, iko vipi, ukajifunza kupitia content za wanaopost. Yani angalia content kwa jicho la content creator, sio jicho la consumer. Unaangalia, je, content hii inapata view, content hii ameifanyeje, je, ameedit vipi, ni rahisi, ni ngumu kuifanya, je, huyu mtu ameanza muda gani kuposti, content zipi zimemfanya akue, vitu kama hivyo. Unaangalia kwa jicho la creator kuliko jicho la consumer. Hivi ni vitu viwili ambavyo lazima uvifanye. Uchague platform na uchague mada. Ukichagua mada ifuatilie, sio unaichagua unaanza kuifanya moja kwa moja. Ifuatilie, lakini usitumie muda mwingi kwenye kufuatilia. Kumbuka tunahitaji experience. Watu wengi anaweza akatumia mwaka mzima kufuatilia na asifanye kamwe. Yeye anafuatiliaga tu, anaogopa kuanza. Anafuatiliaga tu. Fuatilia, weka plan, anza. Usitumie muda mrefu kufuatilia kwa sababu kuna baadhi ya mambo itabidi uyafahamu ukishaanza. Sio kwa kufuatilia, kuna baadhi ya vitu utahitaji experience ya ukweli ili uvielewe. So fuatilia mada na kuwa makini kwenye kuchagua mada hapa. Kuwa makini kwenye kuchagua mada, kwa sababu wengi kosa wanalolifanya ni kwamba akichagua mada ni kwamba sio hata swala la kuchagua, anaanza mada fulani, hajui inaenda vipi, hajui mwelekeo wake, hajui wenzake wanafanyeje, kwa sababu tu yeye anapenda kitu fulani anakianza moja kwa moja. Ni hatari, kwa sababu ukikosea mada juhudi zako hazina maana. Yaani ni kama kukosea kazi. Ukishakosea kazi, juhudi zako hazi determine mapato yako. So kuchagua mada ni jambo muhimu la kwanza, kwa sababu kuna mada ambazo unaweza ukaweka juhudi sana, ukawa mtaalamu sana, lakini kwa sababu tu mada ni mbaya, mada inaweza isikupeleke popote. So kama content creator inabidi uwe makini kwenye kuchagua mada. Pia chagua platform. Kuwa makini kwenye kuchagua platform. Jaribu kujifunza mbinu za platform husika. Kwa hiyo kama ni YouTube, jifunze mbinu za YouTube. Ukija na mbinu za TikTok kwenye YouTube utahenya sana. Na ukienda na mbinu za YouTube kwenye TikTok utahenya sana. Pia ukienda na mbinu za YouTube kwenye Facebook ni vile vile. So jaribu kujifunza platform husika inaendaje, inafanyaje kazi, watu wa huko wanafanyeje, wanapenda vitu gani, wanapost vitu gani. Ila nina mafunzo kama haya ni ya masaa 4, ni yenyewe ni based on YouTube. Naelekeza kuhusu YouTube, naelekeza video editing, naelekeza photo editing na mambo ya kutumia AI. So kule ni naelekeza mambo hayo manne. Baadhi ya watu tayari wameshazipata, tayari wamefungua akaunti za YouTube, wengine wameshaanza kulipwa sasa hizi. Huwa sitangazagi sana hiki kitu kwa sababu najaribugi kuepuka watu ambao sio sahihi. Unakuta mtu anakuja kwa sababu umetangaza tu, anataka tu akutesti, anataka tu aone iko vipi. So huwa nilikuwa sitangazi ili mtu aje mwenyewe. Yaani nilikuwa namthamini sana mtafutaji kuliko mtu ambaye namtangazia. Mtu ambaye amekuja mwenyewe bila kumtangazia, nilikuwa nampatia link, analipia, then anaenda kujifunza. Ni masaa 4. Sasa hivi naendelea kuongeza mafunzo, kwa hiyo inaweza kuwa ni masaa 5 ambapo mtu anaweza akatumia wiki moja kuyafuatilia kiumakini na akawa anafahamu kila kitu kuhusu YouTube na akaanza moja kwa moja. Kisha umesubscribe, nitaendelea kuposti mafunzo mengi sana kuhusiana na mambo ya AI, photo editing, video editing na mambo ya teknolojia kiujumla. Mimi naitwa Vinei.